Na sasa tunasema kwamba kwa upande wa klabu ya Simba siku ya hapo kesho tunafahamu kwamba wanakwenda kupambana na mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo wanashuka dimbani kuvaana na Kagera Sugar, moja ya mechi ambayo kwa upande wa klabu ya Simba wanaitazama kwa jicho la tatu, kwani ni mechi ambayo ni lazima waweze kupata alama tatu kwa ajili ya kujiweka eneo zuri zaidi kutokana na kile ambacho wanakihitaji zaidi kwa upande wa klabu ya Simba. Lakini pia kuelekea kwenye mechi hiyo, tayari kwa upande wa klabu wameweza kutoa taarifa juu ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mechi hiyo. Ni mechi ambayo kwa upande wa klabu ya Simba wanahitaji kuendelea kujisogeza mbele. Ukiangalia kwenye nafasi ambao waliopo mpaka sasa hivi, ukienda kutazama kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara, unamtazama klabu ya Simba akiwa yupo nafasi ya 5, akiwa amecheza michezo 8 akiwa na alama 19. Juu yake yuko KMC pamoja na Singida, hivyo wanahitaji kupata alama tatu ili wasogee wawe na alama 21, wasogee angalau mpaka nafasi ya tatu, huku wakiwa wanamsogelea Yanga pamoja na Azam kulingana na alama ambazo walizonazo. Sasa tayari nina orodha hapa ya wachezaji ambao watakosekana, na mimi kabla sijakutajia hapa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa. Golikipa Aishi Manula bado ataendelea kukosekana ndani ya kikosi cha Simba kuelekea kwenye mechi ya siku ya hapo kesho. Kwa taarifa ambayo imetolewa na klabu hiyo ni kwamba kwa upande wa golikipa Ali Salim hali yake bado inaendelea. Kwa upande wa golikipa Aishi Manula hali yake bado si shwari, hivyo kuelekea kwenye mechi hiyo kama kawaida jina lake hapa lipo kwa magolikipa ambao watakosekana pia. Lakini pia kama ilivyo kwa upande wa golikipa Ahmed Feruz ambaye huyu ni mchezaji ambaye tunasema kwamba ni golikipa ambaye ni watano ndani ya klabu hiyo, naye pia atakosekana kama ilivyo pia kwa upande wa Hussein Abel. Hussein Abel kwa taarifa za ndani ni kwamba ndo hivyo, naye pia ameomba kwamba bwana akapumzike kidogo, maana mambo kama hivi yamekuwa ni magumu, hapati nafasi mara kwa mara ndani ya kikosi cha kwanza cha Simba. Kwa hiyo naye pia Hussein Abel kuna taarifa kwamba ameomba kusepa zake ndani ya klabu. Lakini pia David Kameta Duchu atakosekana kuelekea kwenye mechi ya siku ya hapo kesho. David Kameta mchezaji mwingine ambaye hajaonekana ndani ya kikosi cha Simba kulingana na kile ambacho walimu wengi wamekuwa wanakuja, lakini bado nafasi wamekuwa wanawafinyia hivi. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye atakosekana ni Hussein Kaz, beki wakati huyu Hussein Kaz ambaye tunafahamu pia shughuli yake kule alikotoka Geita aliweza kuionyesha msimu uliopita, lakini tangu aingie ndani ya klabu ya Simba mambo yamekuwa ni tofauti, amekuwa hapati nafasi. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye atakosekana ni Nasoro Kapama. Nasoro Kapama tunafahamu pia moja mchezaji ambaye naye pia hajaweza kuonekana ndani ya msimu huu ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia Abdalla Hamisi naye pia kama kawaida atakosekana kuelekea kwenye mechi ya siku ya hapo kesho. Abdalla Hamisi kiungo mwingine huyu ambaye amekuwa haonekani ndani ya kikosi. Wakati huo pia taarifa tu bado kwa upande wa Aubin Kramo ambaye anaendelea kufanya mazoezi ya kipekee yake. Taarifa naye pia ni kwamba ataendelea kukosekana ndani ya kikosi cha wana Msimbazi kuelekea kwenye mechi ya siku ya hapo kesho. Wakati huo pia mchezaji mwingine ambaye atakosekana ni John Raphael Bocco nahodha ndani ya kikosi cha Simba. Kama ilivyo pia kwa bwana mdogo Mohamed Musa naye pia atakosekana kuelekea kwenye mechi hiyo. Kwa hiyo hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mechi dhidi ya Kagera Sugar, mechi ambayo kwa upande wa klabu ya Simba wanahitaji kwa udi na uvumba alama tatu.